Mlakoze kabisa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, natambua pia kuwepo mbunge mstaafu Mama Mwilima. Ninatambua kuwepo wabunge wagombeaji wa viti maalumu, wa viti vya kuchaguliwa wa majimbo mbalimbali katika mkoa wa Kigoma. Natambua kuwepo pia wagombea udiwani wa hapa. Nimeona rafiki yangu hapa mwenye ndevu kama zangu, ila mimi nimeanza kuzinyoa siku hizi. Lakini natambua kuwepo wananchi wa Kazuramimba. Ndugu zangu wananchi wa Kazuramimba, jewe ndi John Pombe Magufuli, ninapafahamu sana hapa. Wakati wa ujenzi wa barabara hii, nakumbuka wananchi wa Kazuramimba mliomba uwanja wa mpira. Inawezekana mmeshasahau, lakini ninachotaka kuambia, miaka 5 iliyopita nilipita hapa kuwaomba kura. Ndugu zangu wananchi wa Kazuramimba, mkanikubalia, mkanipa kura na mkampa mbunge wa CCM na mkawapa madiwani wengi wa CCM. Tumefanya tuliyoyaweza kuyafanya, kwa sababu maendeleo ni changamoto na changamoto zinatatuliwa moja baada ya nyingine. Wakati tunaomba kura hapa Kazuramimba, hata umeme haukuwepo. Inawezekana tumeshasahau. Leo Kazuramimba kuna umeme. Kazuramimba tulipokuja hapa hata majengo hayakuwa mengi hivi. Leo majengo yapo, watu wameongezeka. Mji huu una wakazi zaidi ya 65,000. Ni mji mkubwa, na mimi nawapongeza kwa kuendeleza mji huu. Mengine mniachie mimi. Ninasema mengine mniachie nani? Mimi. Ninajua kuna changamoto hapa ya kituo cha afya. Ninawapongeza sana wananchi wa Kazuramimba kuanza kushughulikia swala la afya. Tunazuiliwa kutoa pesa hapa kwa sababu ni wakati wa kampeni. Nataka niwaahidi, na hili nalisema kwa wazi bila kuficha. Nasema kwa wazi bila kuficha. Hiki kituo cha afya kimefikia sehemu gani? Kimefika kwenye renta. Nikishamaliza kuchaguliwa nitaleta milioni 10 hapa kwa ajili ya kushughulikia kituo hiki, kwa sababu ninyi wananchi mmeanza, mmeonyesha nguvu. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Ninyi mmeanza na mimi nitachangia. Siwezi kuzitoa leo, watasema ninatoa rushwa, lakini najua nitashinda kuwa rais. Nasema uongo ndugu zangu? Si wananchi wa Kazuramimba mtanipa kura? Tutakuja kumalizia kituo hiki, na mimi nataka niwaambie, si zaidi ya miezi 3 tutamaliza hiki kituo na tutaleta na madawa na vifaa. Yule waziri nitakayemtumia, nitakayemteua wa afya, kazi yake itakuwa ni Kazuramimba, ili operation ziwe zinafanyika hapa. Kazuramimba oye! Kazuramimba oye! Ninajua pia kuna